Kuna msemo wa Kiingereza sasa hivi unasema Bernabeu has a new king. Yani Bernabeu amepata mfalme mpya, Jude Bellingham.
Mm. Mm. Naam.
Nadhani kwangu mimi mpaka sasa hivi kwa usajili ambao umefanyika,
Na umetik.
kwenye sama ambayo imepita, Jude Bellingham usajili namba 1 ambao umewalipa.
Mm.
Yani katika vilabu vyote ambavyo vimefanya usajili, Jude Bellingham, Madrid wame
Mm. Kwa yale majina makubwa ambayo yalikuwa sokoni na yalifanya vizuri msimu jana, yani ni mwendelezo tu alichokuwa nakifanya Dortmund, amekopi na kukipesti pale Santiago Bernabeu.
ya kwa unaweza kuona kwa kiasi gani Real Madrid wananufaika na usajili wa Jude Bellingham.
Mm.
Pesa haijaenda bure. Florentino Perez atakuwa anakaa kwenye kiti chake afu anasema yes, hapa kwa kijana sijatupa hela.
Nimeulamba.
Yani sijatupa hela. Kila ambacho anakionyesha Bellingham, yani ni kila siku nasema maybe kesho.
Mm. Mm.
Unajua ile, yani mnasubiri mtu akosee ndipo ambapo mseme leo kakosea.
Naam.
Lakini hicho kitu kwa Bellingham hakipo. Yani ni anafanya maajabu juu ya maajabu juu ya maajabu.
Mm.
Games 8 ana good contribution karibu 13. Mtu ambaye ni midfield.
Mm.
Inaweza kukuonyesha ni jambo kubwa. Na uzuri wa Bellingham si tu kwamba ni wale ma midfield kama kina Kevin De Bruyne, kina nani, no.
Mm.
Bellingham ana uwezo wa kushuka chini, akakaba, akapiga pasi, akadribble, akaenda nao juu, aka-assist, akafunga vile vile.
Akapiga pasi na akafunga. Mm. Na akafunga.
Na anafunga magoli ya yote kwa sababu ukiangalia ile body structure yake, mchezaji ambaye ana mwili mkubwa, kwa ana uwezo wa kuruka akang'ang'ania mipira ile zile duels, ana uwezo wa kupiga chini, anapiga vile vibao vibaya mno.
Mm. Mm. Ya juu. Mm. Mm.
Yani ni kama umechukua yule Modric prime umemkopi kwa Jude Bellingham.
Ah, okay.
Yani kijana ni wa moto. Florentino Perez pale ndizo tunasema hizi ndizo sajili za pesa ambazo watu wanazifanya na zinawalipa.
Mm. Mm. Na modern football imekuwa na vitu vingi mpaka inafikia hatua makocha pia wanataka mchezaji ambaye anaofa vitu vingi ndani ya uwanja. Kuna siku ambayo mifumo ya kocha ina stuck, wachezaji pia unaona wachezaji wengi pia nao unaona wanachoka, mbinu zao zina stuck. Unasubiri kuweza kuona zile ofa za wachezaji na individual skills kutoka kwa mchezaji mmoja mmoja ambaye uko naye ndani ya uwanja. Kwa hiyo ukiwa na bidhaa kama ya Bellingham ambaye anakuofa vitu vingi ndani ya uwanja, anapiga pasi, anakaba, anatengeneza nafasi, anatengeneza mzani wa timu ndani ya uwanja na anafunga, nadhani ni kitu kikubwa.
Ya hicho ni mnyumburifu pia. Hicho ndi kitu ambacho Pep Guardiola amewahi kukizungumza wakati anafika Manchester City.
Mm. Mm.
Aliambiwa ni mchezaji gani ambaye wewe leo hii tukakupa pesa hapo atakuwa wa kwanza kumnunua.
Mm.
Akasema Lionel Messi.
Mm.
Yani haikuwa rahisi kwa Pep kumng'oa Messi Barcelona kwa sababu Messi tayari alikuwa na mapenzi yake na Barcelona.
Naam. Na Barcelona, naam.
Kwa isingeweza kuwa rahisi kumtoa pale, lakini Pep anakuambia yeye Pep na mbinu zake zote na uwezo wake wote ule Pep unaomuona, kuna baadhi ya games mbinu zinakuwa zimeisha.
Mm. Mm.
Yaani katika akili tu za kibinadamu ni kwamba yeye ameishiwa mbinu, hawezi akafanya jambo lingine, na tuko nyuma na tunafukuza mchezo, tunafanyeje? Hapo ndipo anakuambia sasa, hapo ndipo ambapo utaona umuhimu wa Lionel Messi.
Mm.
Watu ambao wanamwunderrate Lionel Messi ni wale watu ambao hawajawahi kufanya kazi naye, lakini kama umewahi kufanya kazi na Lionel Messi uwezo ukaona uwezo wake ni wa kawaida.
Mm.
Yaani anaweza akafanya jambo ambalo kwa akili za kibinadamu unahisi yule sio mtu ambaye amefanya lile jambo.